Ambayo inaongoza katika gazeti pia inachukua nanga ni CCM Chadema watoa kauli, na pia iko habari inasema ushindi kiti cha urais kutangazwa Alhamis. Tuanze na hii habari inayosema kwamba wengi wajitokeza kupiga kura, amani utulivu vyatawala maeneo mengi nchini. Ukichukua gazeti hili la Habari Leo, ukiangalia ukurasa wa kwanza pale utakuta kuna picha nne zinaonyesha wagombea urais wanavyopiga kura. Picha ya kwanza inamuonyesha Dr. Magufuli wa Chama cha Mapinduzi akipiga kura yake kule kwa Chato. Picha ya pili inamuonyesha Dr. Shein akipiga kura pale Zanzibar. Picha ya tatu inamuonyesha Maalim Seif akipiga kura yake pale Zanzibar, na picha ya nne inamuonyesha Edward Lowassa akipiga kura kule Monduli. Tuangalie basi ni yapi ambayo Habari Leo yameandika katika habari hii inayozungumzia yametimia. Katika ukurasa wake wa tatu inaeleza kwamba mshindi wa rais, katika ukurasa wa tatu inaeleza kwamba mambo yamekwenda vizuri na wagombea hao wanatimiza ushindi wao. Nasema lakini hata hivyo kuna habari inayosema kwamba NEC yapeleka vifaa kwa ndege huko Rukwa. Imesema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi jana alfajiri ililazimika kutumia ndege kupeleka karatasi kwa ajili ya uchaguzi wa rais na ubunge mkoani Rukwa baada ya watu waliochoma gari lilokuwa na vifaa hivyo huko njiani wakiwa wanapeleka. Habari nyingine nasema mshindi wa rais kutangazwa Alhamis. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema mshindi wa kiti cha urais atatangazwa rasmi Alhamisi na kesho yake hapa kidogo atakabidhiwa cheti tayari kwa kuanza shughuli zake. Rais Kikwete kustaafu rasmi Novemba 5. Rais Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa atastaafu rasmi kama rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo Novemba 5 mwaka huu, wakati rais mpya wa tano atakapotangazwa rasmi. Gazeti la Jambo Leo lenyewe linasema pia yametimia, na hasa zaidi ya timia inaonyesha wananchi jinsi wanavyopiga kura katika vituo mbalimbali. Mbunge wa ubunge Arumeru Mashariki mbaroni, hiyo tutaisoma baadaye. Mgombea urais azidiwa kupiga kura. Sasa tuangalie hii mgombea urais azuia kupiga kura katika ukurasa wa 6 ambao unasema kwamba mgombea urais azuiliwa kupiga kura. Mgombea wa urais katika chama cha Tanzania Labour Party Maximilian Lyimo ameshindwa kupiga kura katika kituo cha Galani kilichopo njia panda ya Himo wilayani huko baada ya kuwasili bila kitambulisho cha mpiga kura. Mgombea huyo ambaye alijiandikisha hapa Dar es Salaam alikwenda katika kituo hicho ili kupiga kura moja, lakini hakuweza kufanya hivyo kutokana na utaratibu uliowekwa. Halikadhalika tunalo gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo nasema amani yatawala kila mahali, kwamba mambo yamekwenda vizuri. Uchaguzi wasimamisha pilika zote mijini za simama. Dr. Shein ahimiza wanasiasa kukubali matokeo na Maalim Seif apongeza kura kupigwa kwa utulivu. Tukiangalia gazeti la Mwananchi linaeleza kwa Magufuli Lowassa wazidi kutambiana. Matokeo ya awali yaanza kutangazwa kwenye vituo. Polisi wavamia kituo na kukusanya matokeo Ukawa. Matokeo ya rais kutangazwa siku ya Alhamis. Na chini hapa kuna habari picha inaonyesha kwamba wananchi wamefurika katika vituo mbalimbali wakipiga kura. Juu kabisa inaonyesha marais watano wale wanaogombea wakipiga kura. Anaonekana hapa Anna Mgimwa wa ACT, anaonekana pia Chifu Yemba wa ADC, anaonekana Bwana Edward Lowassa wa Chadema, anaonekana Bwana Hashim Rungwe wa Chauma, anaonekana Jaken Kasambala wa NRA na mwisho anaonekana Dr. John Pombe Magufuli. Hao wote Wanaonekana wakipiga kura katika vituo vyao mbalimbali. Habari zaidi unazipata katika gazeti hili la Mwananchi. Ukichukua gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, mbele limeweka habari ambayo inavutia, inasema kwamba Lowassa Magufuli wachua na vikali. Matokeo kwenye vituo yaonyesha walivyovuna kura, baadhi kupiga kura leo, mabomu ya machozi ya rindima Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza na Moshi. Zanzibar nako hakijaeleweka. Halikadhalika kuna habari picha hapa inaonyesha wananchi wamesimama katika mstari kuelekea katika kupiga kura. Chini tunaonyeshwa kwamba Rais mgombea wa CCM Magufuli akipiga kura yake kule Chato. Halikadhalika mgombea wa Chadema Bwana Edward Lowassa akipiga kura kule Monduli. Hilo ni gazeti la Nipashe, ukinunua utapata habari hizo kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania lenyewe linasema kwamba uchaguzi mkuu mwaka 2015 nchi ya simama. Amani ya tawala, kasoro za haribu utulivu, mamilioni wajitokeza kupiga kura vituoni, shughuli mbalimbali za fungwa. Karatasi za kura za okotwa shule ya sekondari. Hiyo ndio habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira lenyewe linaeleza kwamba Bukoba wadai kufelisha bao la mkono. Haya, kura za pigwa, dosari za ibuka, ni gazeti la Majira linaeleza hivyo. Vifaa vya choma moto, majina ya wapiga kura ya otambawa, Dr. Amani atiwa mbaroni Bukoba. Kwingine kuna zahara ambazo haziwezi kufahamika. Yaliyoajiri katika uchaguzi, kasoro zake nazo zajitokeza. Halikadhalika kuna sehemu zinaonyesha kwamba viongozi hasa wawili hawa wameonyeshwa katika karibu magazeti yote yanaelezea kuhusu habari za Dr. Pombe Magufuli pamoja na Edward Lowassa wakiwa katika vituo vyao mbalimbali vya kupiga kura. Sasa hebu tuwajaribu kuangalia kwa undani kidogo baadhi ya magazeti yanasema nini. Tukitazama gazeti la Jambo Leo, tukiangalia katika ukurasa wa pili ambapo tutakuta habari za mamilioni wapiga kura, amani ya tawala, maafisa wasimamizi washikiliwa polisi, maeneo mengine upigaji kura waahirishwa. Ukurasa wa pili habari yake inasema kwamba asilimia kubwa ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine nchini wamejitokeza kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wa ngazi za udiwani, ubunge na urais, huku amani na utulivu vikitawala katika maeneo mengi. Wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikisema baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Ubungo na Kibamba wanashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na kuharibu vifaa mbalimbali vya uchaguzi saa chache kabla ya uchaguzi. Katika uchunguzi uliofanywa na gazeti la Jambo Leo inaonyesha kuwa mwitikio ulikuwa mkubwa, huku wananchi wakiwa wavumilivu kwa kusema wanadhamiria kukaa hadi dakika ya mwisho ili kuhakikisha wanapiga kura. Utakuta habari nyingi zimeelezwa na sehemu mbalimbali zimeweza kuwekwa ili zikusaidie wewe mwananchi kujua habari mbalimbali.